Mchongo ni kwamba kama bado hujaweza kusubscribe TZ Time Online TV, sasa huu ni muda wako sasa. Unaweza kwenda katika ulimwengu wa YouTube, unaandika TZ Time Online TV, then YouTube channel inakuwa ikiapia kabisa katika kiganja cha simu yako. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, enda pale, angalia neno ambalo limeandikwa subscribe. So unafika pale unabonyeza vile, alafu ili uweze kupata kila kitu kabisa, yani kinagaubaga, unakuwa unaenda kule kwenye kikengele una click, then unakuwa unapata vitu kilaini kabisa, yani safi kabisa, popote pale unapokuwa, ukiwa umelala, ukiwa unaoga, ukiwa ofisini, ukiwa kwenye gari au ukiwa na mpenzi wako kabisa, yani exclusive kutoka TZ Time Online TV zinakuwa zinakuja kibabe kabisa. Catch up ya leo bwana, tumeweza kwenda katika Instagram na tumeweza kuona vitu vingi ambavyo vimekuwa viki taladadi kama kawaida. Unajua kwamba Disemba 25 huwa ni siku nzuri sana kwa watu wengi sana duniani. Wale ambao tuna kumbukumbu vizuri huwa tunajua kabisa Disemba 25 huwa ni Christmas, na Christmas kila mtu huwa anaipokea kivyake na kwa mtazamo wake kwa kweli, lakini asilimia ya mamilioni ya watu duniani huwa wanaipokea vizuri, wakisherehekea kabisa wakiwa wamekaa nyumbani na mambo yanakuwa yanaenda mswano, yani burudani kabisa, kila kitu kinakuwa kinaenda poa. Yote na yote, sasa Tanzania yetu hii sasa kila mtu akitaka kurudi nyumbani, na maanisha wasanii. Sasa Diamond Platinumz tumeweza kumuona kwamba anataka kwenda nyumbani kuazimisha miaka 10 ya kuwepo katika mziki, lakini pia Rayvanny naye pia ameweza kwenda nyumbani na kuona ni jinsi gani anaweza akafanya show yake kubwa. Harmonize hakuwa nyuma, naye ameweza kufanya hivyo hivyo. Sasa kila mtu amekuwa na jina la show yake ambayo itakuwa ikifanyika nyumbani. Rayvanny kwanza show yake ameweza kuita jina la Homecoming Rayvanny in Mbeya at Sokoine Stadium. Sasa unaweza ukaona kwamba yani amefanya maandalizi makubwa sana ili kuweza kuwaburudisha, kuwafurahisha, kuwafanya watu wa Mbeya kuwa na muonekano mzuri wa kismaili, hasa ukizingatia kwamba amekuwa akitafuta pesa toka Januari mpaka Disemba. Sasa ni muda wa kupali, ni muda wa kucheza na mtu mzima Rayvanny. Sasa wasanii ambao ameweza kuwaweka katika mtandao wake wa Instagram ambao wataweza kuwepo pale, of course ni wengi sana, na ameweza kufanya agenda kidogo, ameweza kuweka mastaa na baadhi ambao sio mastaa. Sasa baadhi ya mastaa ambao watakuwepo pale, of course na hisi list bado inaongezeka. Sasa moja ya mastaa ambao ameweka watakuwepo pale katika huo uwanja ni pamoja na mkali wenu Young Dee, Amber Lulu, Izo Business. Izo Business tunajua kwamba ni mtu ambaye of course amejaribu kuangalia unyumbani kidogo, na mtu mwingine ni Nyandu Tozi. Okay, hao ni baadhi ya wasanii ambao ameweza kuwaweka ambao watakuwepo, na nafikiri kwamba na wengine wataweza kuwepo. Sasa unataka kujua ni wengine wakina nani watakuwepo? Sasa usio mbali na TZ Time Online TV, fanya hivyo kabisa kusubscribe, unakuwa unapata kila kitu ambacho kinachoendelea. Sasa Harmonize naye pia ameweza kuweka mambo yake bayana. Sasa show yake ameweza kuita Harmonize Tandahimba. Sasa wote tutakumbuka kwamba Harmonize ni mtu wa Mtwara. Mtwara, watu ambao wanakaa Mtwara ni wa Makonde, na that's why ndo maana Harmonize anajiita Konde Boy. Sasa nafikiri hapa ameandika kilugha kidogo, na nafikiri hii ni slogan ya huko, anasema kila munu avena kwao. Yani nimeweza kukaa na mtu mmoja hapa ameweza kuniambia kwamba yani tafasiri yake ni kwamba kila mtu atarudi kwao. Sasa huyu ni Harmonize. Sasa katika hii picha ambayo ameweza kuposti hapa, ameweza kuandika maneno yafuatayo. Anasema hii nampelekea kila ninayemfahamu kwenye huu muziki, akapaone nyumbani kwangu, wilaya yangu, jimbo langu, yani nilipozaliwa kabisa. Hashtag Tandahimba. Akaweka emoji za kucheka, akasema nawaza tu itakuwaje hiyo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Anasema yani mkesha wa mwaka mpya, show itaanza saa 6 mchana pale Majaliwa Stadium. Kiingilio ni shilingi 10,000, VIP shilingi 50,000, Listi ya wasanii haihesabiki. Akaweka hashtag za mikono, asema kila munu avena kwao, show itaanza saa 6 mchana kweupe. Bwana, huyu ni Harmonize, unaweza kuona ameweza kuzungumza maneno mazuri matamu, lakini bado nahisi hajaanza kuweka listi ya wasanii ambao wataweza kwenda katika huo uwanja, na of course tunajua kwamba Harmonize kwa nyumbani kwao au kule alipozaliwa huwa anafanya vizuri sana, na natarajia kwamba itakuwa ni show kubwa na atafanya vizuri kabisa. Sasa mtu mzima Diamond Platinumz ameweza na yeye kuonyesha kwamba anarudi nyumbani. Sasa kwanza aliweza kuzungumza kwamba moja ya vitu vya tofauti ambavyo vitafanyika ni kwamba atatoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa treni. Sasa humo katika treni ameweza kueleza kwamba kutakuwa kuna vitu vingi sana. Of course watu watacheza, watakula, watafanya kila aina ya vurugu, na nafikiri mmeweza kuona amekuwa akiposti sana na akionyesha kwanza treni ambayo ataipanda kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Lakini pia of course hii inaonekana itakuwa ni kubwa kuliko. Sasa moja ya wasanii ambao ameweza kuwaweka au kuwaorozesha katika safari yake ambayo ataifanya atakuwepo mtu mzima Rinex Sande Mjeda. Watu wengi wanamfahamu Sande Mjeda ni mtu wa Kigoma Kasulu, na nafikiri bara lake litakuwa la kibabe sana. Sasa atakuwepo mwingine ni Dully Sykes, Bob Junior. Sasa watu walikuwa sema watu wana ugomvi mara nini, of course nafikiri mambo yao yatakuwa yameisha bwana. Sasa Bob Junior kwa mara ya kwanza kabisa akiweza kuperform katika jukwaa moja na Diamond Platinumz, hii itakuwa ya kibabe sana. Sasa mtu mwingine atakaye kuwepo pale ambaye amewekwa katika mtandao wa Instagram na Diamond Platinumz mwenyewe atakuwepo Auntie Ezekiel. Auntie Ezekiel ni, kwa wale wasiofahamu, ni mke wa Mose Iyobo. Sasa hii ni ya kibabe kuliko, na sasa jina ambalo ameweza kulipa Diamond katika tour yake ni Kigoma Diamond Platinumz miaka 10 ya Diamond. Sasa hii itafanyika wapi? Itafanyika Kigoma. Kigoma sehemu gani? Lake Tanganyika. Of course naujua huu uwanja bwana. Watu wa Kigoma kama nawaona vile, yani kama naliona balaa ambapo litakuwa likianzia station Kigoma pale, na kama nitakavyoona watu watakavyomiminika. Natamani sana siku hii hivi mimi ni Baba Levo na yeye awepo. Sasa unajua Baba Levo naye ni diwani wa pale na nini itakuwa ya kibabe sana. Sasa hizi ndio exclusive au catch up ambazo zinakuwa zikipatikana katika Instagram zetu na imekuwa ikitrend sana. Sasa hii competition nahisi itakuwa kubwa sana na watu watataka kuona sasa nani kafanya nini na nini kafanya nani. Sasa hii inapatikana wapi? Ni TZ Time Online TV, na anakuletea maneno mazuri na sauti kwenzi ya kibabe kabisa. Si mwingine ni mimi Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Sasa mchongo uliopo ni kwamba subscribe TZ Time Online TV, nenda pale gonga kikengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila kitu kinachokuwa kikiingia katika TZ Time Online TV. Lakini pia Instagram yetu tunatumia jina la TZ Time Online TV. Ukienda pale ukifollow account, mambo yanakuwa yanaenda mukide kabisa na yanakuwa yako sawa. Sasa tukutane tena kesho kwenye catch up yetu, ukiwa nami Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Yeah, bye bye.